Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waumini wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Mwanza wamemmiminia sifa Askofu Mkuu Jude Thadeus Ruwaichi kwa juhudi za kuleta maendeleo na mafanikio katika kipindi chake cha miaka 8 ya uongozi jimboni hapo. Wakizungumza wakati wa sala na hafla ya kumuaga katika kanisa kuu la jimbo la Mwanza Kawekamo, waumini wamemtakia kila la heri kwenye utumishi wake na hakika watamkumbuka kwa yote aliyoyafanya jimboni hapo.
Japo ni ya masikitiko, lakini tumefurahi kwamba anakwenda kuendelea kumtumikia Bwana. Tumefurahi sana na tunamtakia safari njema. Kwa upande wa ibada, mimi nimeshukuru sana kwa sababu leo ilikuwa ni ibada inayohusisha jimbo kuu la Mwanza, na nashukuru watu wengi kwa kweli wamehusika, wameshiriki vizuri na ibada imekwenda vizuri kama tulivyokuwa tumepanga.
Miongoni mwa mambo ya kukumbukwa aliyoyafanya Askofu Ruwaichi ni pamoja na kuanzisha ujenzi wa kanisa kuu kama anavyoeleza Padri Moses Mapera.
Anavyotaka. Pamoja na hayo yote, tunatambua mchango wako mkubwa ulipokuwa hapa jimboni. Wewe kama baba yetu umesimamia kwa ukaribu sana na kuhamasisha kwa ukaribu sana ujenzi wa kanisa letu kuu la Mwanza, kazi ambayo umeifanya kwa majitoleo makubwa, umeifanya kwa ufuatiliaji wa karibu. Tunasema sana asante sana baba kwa utayari wako huo kwa kusimamia ujenzi wa kanisa letu kuu.
Katika kuonyeshwa kufurahishwa, waumini hao waliamua kuchanga zaidi ya shilingi milioni 28 vitambaa vya suti kama zawadi kwa askofu huyo.
Tumemshika mkono Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa shilingi milioni 28,305,950. Tujipokee. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, hii ndiyo asante yetu, hii ndiyo shukrani yetu sisi tulioshiriki leo katika azimisho la ibada ya misa takatifu.
Kwa upande wake, Askofu Ruwaichi amewashauri waumini wa jimbo hilo kuendeleza na kujenga umiliki wa pamoja.
Ninaposema muwe na umoja na muwe wa Katoliki kweli, mkimsikia mtu anabagua kati ya mzawa na wakuja, mumwambie wewe sio Mkatoliki. Kisikia mtu anakuwa na fikra ambazo zitaelekea kutukita kwenye mtazamo finyu, mwambieni huo sio Ukatoliki. Na mkithubutu hivyo, uwe mlei, uwe mtawa, uwe padre au uwe nani, tutaenda vizuri. Ushauri wa pili ni marudio ya jambo ambalo nimeshalisema. Jengeni umiliki wa pamoja. Tafsirini katika vitendo kauli mbiu ya Jimbo Kuu la Mwanza ambayo ni familia ya Mungu inayojali na kuwajibika. Nilijaribu kuiongezea nyama kwa kusema ni familia ya Mungu inayoamini, inayopendana, inayojali na kuwajibika. Katika nyanja mbalimbali hilo liko vizuri, lakini kuna maeneo.
Askofu mkuu wa jimbo la Tabora Paulo Ruzoka amewataka waumini wa jimbo hilo kumwomba Kristo Yesu awapatie askofu mkuu mwingine na wasitetereke.
Askofu mkuu mwingine mapema iwezekanavyo. Huwa kuna kujisahau kidogo, jicho likishaondoka basi kila mmoja nafikiri kwamba kunaweza kuwepo na utawala binafsi.
Sasa tunahitaji mchungaji mwingine, na ni juu yetu kupiga magoti na kumwomba Kristo Yesu azidi kumtuma Roho wake aangaze akili na afungue mioyo na imarishe mioyo ya watu wale ambao wanashughulika na mchakato huo ili tuweze kumpata askofu mkuu mwingine.
Askofu Ruwaichi ameliongoza jimbo kuu la Katoliki Mwanza kwa miaka 8 hadi mwezi Juni mwaka huu Baba Mtakatifu Francis alipomhamishia jimbo kuu la Dar es Salaam kwa askofu mkuu mwandamizi, ambapo atasimikwa Septemba 7.